Rajika Online TV, chemchem ya maarifa ya Uislamu.
Mada yetu ya leo itakuwa ndani ya anwani isemayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na elimu ya kumfikisha mwanadamu mbingu ya saba. Katika jumla ya elimu na vitivyo ambavyo amekuja navyo ni elimu ya anga, ni elimu inayomfikisha mwanadamu hadi mbingu ya saba. Mwanadamu kuwa na elimu hiyo ni jambo la lazima, siyo jambo la khiari, na kuonesha kwamba Qur'ani ni kitabu cha muujiza ulioshinda miujiza yote. Ni kitabu ambacho kinaendelea kuchanja mbuga duniani kisayansi, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni. Suratul Mulk kuanzia aya 3 hadi aya ya 4, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutupa, vijana wanaita asisti, anaanza kutupa pasi ya mwisho ya kumfanya mwanadamu aweze kutoka ardhini na kwenda katika sayari za angani. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mulk, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu ndiye aliyoziumba mbingu saba zikiwa step by step, hatua kwa hatua, tabaka kwa tabaka. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu zikiwa katika step, mbingu ya kwanza, kisha mbingu ya pili, ya tatu mpaka saba. Kisha anasema ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautaona katika hili umbo la Mwenyezi Mungu kasoro. Wewe mwanadamu hautaona katika hili umbo la Mwenyezi Mungu kasoro. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautaona katika hili umbo la Mwenyezi Mungu kasoro, hautaona kasoro yote. Hapa unatakiwa uisafirishe akili yako. Kama kuna mtu anakwambia hiki kitabu ukikinunua kitabu hiki utakutana na kurasa za dhahabu na almasi ndani yake, na wala sikudanganyi katika hili. Ni lazima wewe kama akili yako iko sawa, utahitaji kukishika kile kitabu, ukikunjue kile kitabu, ujiridhishe hizo kurasa za dhahabu kweli zipo, hizo kurasa za almasi kweli zipo, kabla ya kununua. Yaani hivi ndivyo anavyofanya mwenye akili ya viwango. Sasa Mungu anatuambia ameziumba mbingu saba zikiwa step. Kuna hii ya kwanza tunayoiona hapa, kuna na mwenzake na mwenzake na mwenzake mpaka saba. Kisha anatuambia ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautaona katika hili umbo la Mwenyezi Mungu kasoro. Sasa ukitumia akili ile ile uliyoitumia katika kuhakiki kile kitabu, je, kweli kina kurasa za dhahabu na almasi, na ukajiridhisha? Na hapa tunatumia akili ile ile kwamba Mwenyezi Mungu, mbingu haiko ardhini, mbingu saba haziko ardhini.
Unapotuambia umeumba mbingu saba halafu hazina kasoro, tutakuamini vipi ya Rabbi? Mbona ngumu hii kueleweka, ewe Mwenyezi Mungu? Sasa na Mwenyezi Mungu kana kwamba alijua kuna watu ambao akili zao zipo katika standard, zipo katika viwango, watauliza maswali haya kwamba hawatapenda kuuziwa mbuzi ndani ya kiroba, wanahitaji kujiridhisha kweli hizo mbingu saba zipo halafu hazina kasoro. Tutaamini vipi kwanza kama hazina kasoro? Na tutaamini vipi kama hizo mbingu saba zipo? Mwenyezi Mungu anawajibu watu wenye kuzisafirisha akili zao katika maswali haya. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautaona katika umbo la Mwenyezi Mungu kasoro. Akatupa amri pale aliposema farji'il basar, farji'il basar, lirudishe jicho la kitaaluma, lirudishe jicho la kitafiti, lirudishe jicho la kisayansi. Maana yake sasa hutakiwi wewe kubakia katika ardhi ya Tanzania. Maana yake Mwenyezi Mungu anakwambia hama katika sayari ya Tanzania kupitia elimu niliyokuwekea ndani ya kitabu hiki alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambayo ni Qur'an. Tumia elimu iliyomo ndani ya Qur'ani ikutoe kwenye sayari za Kitanzania, kwenye sayari ya dunia, kwenye sayari ya ardhi. Elimu hiyo ikupeleke mbinguni. Farji'il basar, lirudishe jicho mbinguni. Lengo la kulirudisha jicho mbinguni, Mwenyezi Mungu anataka ukajiridhishe mbingu saba zipo na ni kweli hazina kasoro, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautaona kasoro katika hilo umbo la Mwenyezi Mungu, kwamba labda baada ya mbingu hii ya kwanza, ya pili ina kreki wakati wote inaweza ikaanguka, ya tatu ndo haipo kabisa, ya nne pengine ipo nusu, nyingine inaning'inia. Haina kasoro. Hii kasoro Mungu anakutaka ukajiridhishe. Farji'il basar, lirudishe jicho la kitafiti, tengeneza vifaa vya kitaaluma vya kukusafirisha kutoka ardhini, uikate hii anga, uingie ndani ya ardhi, ndani ya mbingu, ili ukajithibitishie mwenyewe. Kwanza mbingu saba zipo na amezitaja sana ndani ya Qur'ani, lakini pili hazina kasoro yoyote. Farji'il basar, hapo unatakiwa ufanye kazi ya taaluma, uchimbuke kitaaluma. Ukifa wewe pale ulipoishia, aje mwanataaluma mwingine aendelee. Akifa na huyo, aje mwanataaluma mwingine naye aendelee, kwa sababu huko mbele kuna mtihani Mwenyezi Mungu anatupa. Sallu ala Taha Muhammad. Kuna mtihani anatupa Mwenyezi Mungu. Yani hii ndiyo Qur'an, hii ndiyo raha ya kitabu cha Qur'an. Farji'i al-basar, kisha funga msaafu, tafuta elimu, soma. Wewe mwanafunzi soma. Hivi mimi nikitaka kufika kule angani nifanyeje? Hizi ndege zinazoruka hizi za kawaida za abiria na hata zile za kivita zina usawa wake wa mwisho. Iwe ndege ya Kimarekani, ya Kirusi, Ina mwisho wake, haizidi huko. Sasa pale inapoishia ndege hiyo ya kivita kubwa, wewe Mwenyezi Mungu anakutaka hapo uvuke, ufike katika mlango wa mbingu, uingie ukajiridhishe. Mbingu saba zipo tena hazina kasoro. Farji'il basar, maliza miaka, farji'il basar. Sio ukae Mwanalugali uangalie juu utaona mawingu yanatembea tu. Hama Mwanalugali, hama Tanzania, hama duniani, nenda huko. Ikitokea umekufa kwa taaluma ndogo, mwingine aje struggle avuke pale ulipoishia wewe ukafa, na huyo akifa mwingine avumbue elimu. Yani hii farji al-basar, na hii ipo mpaka kiyama. Sallu ala Muhammad, hai expire hii farji al-basar. Kuna mtihani gani unakuja huko mbele? Mtihani wenyewe unaokuja, Mungu anasema hal tara min futur. Ya salam, hal tara min futur. Ulipolirudisha jicho la kitaaluma ili ujiridhishe mbingu saba alizozisema Mungu zipo na hazina kasoro. Hal tara min futur, je, umeona kasoro yoyote? Sasa kwa bahati mbaya swali hili unajiuliza, tuko Tanzania na sisi wengine tuko Mwanalugali, na unalijibu huko Mwanalugali, tunamdanganya Mwenyezi Mungu. Khutba inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na elimu ya kumfikisha mwanadamu mbingu ya saba. Huyu aliozaliwa katika mwezi huu wa mfungo sita, tunapoambiwa Mwenyezi Mungu amemuelezea ndani ya Qur'ani, wa rafa'na laka dhikraka, tumeutukuza utajo wako Muhammad. Utajo wa Muhammad umetukuzwa katika maeneo mbalimbali, sio kumswalia tu. Kumswalia ni sehemu. Utajo wake Muhammad umetukuzwa katika eneo kama hili ambalo ninalolieleza, tena ni pati sehemu, kwamba haya amekuja nayo Mtume Muhammad. Hal tara min futur, je, umeona kasoro? Ukibakia katika sayari ya ardhi, swali hili halitajibika. Vitakufa vizazi, tutakufa vizazi, vitakuja vizazi vitakufa, bado kila anayesoma akifika katika Suratul Mulk anakutana na swali hili, hal tara min futur, je, umeona kasoro? Hili swali linatakiwa lijibiwe, na uwezo ukalijibu ukiwa ardhini. Lazima utafute vifaa maalum vya kukupeleka huko ukafanye feasibility studies, upembuzi yakinifu, alafu ndo namjibu Mwenyezi Mungu, sijaona kasoro. Na wewe ukifa, yule anayekuja Mwenyezi Mungu anamwambia tena katika Suratul Mulk, thumma rji'il basar, sallu ala Muhammad. Yule sikishakufa kaja mwingine, msomi mwingine, mwanasayansi mwingine, anakutana tena na amri ya Mwenyezi Mungu, thumma rji'il basar, kisha lirudishe tena jicho la kisayansi, la kitaaluma. Mungu anataka tujiridhishe mbingu saba zipo, hazina kasoro. Thumma rji'il basar. Sasa badala ya kuendelea kila wakati kusema thumma rji'il basar, thumma rji'il basar, akaweka tamko sasa hilo linajumlisha hizi thumma hata zikiwa trilioni 100. Karrataini. Karrataini manake ndio mbadala wa thumma rji'il basar, thumma rji'il basar. Karrataini. Karrataini maana yake nini? Mara baada ukhra, mara baada nyingine, mara baada nyingine. Umefanya pembuzi, umekufa, kaja mwingine, karrataini, mpaka mfike mahala mjiridhishe mbingu saba zipo. Mungu anatudanganya? Mbingu saba kweli hazina kasoro au Mungu anatufunga kamba za mgomba? Sasa Mungu hataki kutudanganya, ambaye ametueleza khalaqa sab'a samawati tibaqa, ameziumba mbingu saba zikiwa step by step. Ma tara fi khalqi rahmani min tofauti, hautaona kasoro katika hilo umbo la Mwenyezi Mungu. Sasa Kwa vile Mwenyezi Mungu hakuna kitu kitukufu alichokiumba duniani kama akili. Ukisikia utukufu wa mwanadamu ni akili. Mwanadamu akili ikiwa haisomi hana utukufu tena. Hata wale malaika anawaambia msishughulike na mtu ambaye dishi lake limeyumba. Hawamwandikii chochote anachokifanya. Yule mtu ambaye goalkeeper anatoka na kurudi haandikiwi chochote, malaika wamepumzika. Akili ikirudi, wale malaika wanaanza kumuhesabu. Sasa wale wenye akili safi, Mwenyezi Mungu anajua hawa lazima watahoji. Mbingu ziko huko, afadhali zingekuwa hapa chini tungekuwa tunafanya kazi ya kupekua, tunaamini. Lakini unatueleza kitu ambacho hakionekani, hatukioni, tutaamini vipi hizo mbingu saba kama zipo? Tena hazina kasoro, si kama unazungumza peke yako Mwenyezi Mungu. Ndipo aliposema farji'il basar, lirudishe jicho la kitaaluma, la kisomi. Maana yake hama hapa duniani, nenda huko, kuna elimu ya kukuwezesha kutengeneza vyombo vitakavyokata hii anga na hewa nzito, ufike huko, kwa sababu mwisho kuna mtihani unatakiwa ufanye. Hal tara min futur, je, umeona kasoro? Thumma rji'i albasar, kisha lirudishe tena, karataini, mara baada nyingine, mara baada nyingine. Yanqalibu ilaika albasar khasian wa huwa hasir. Huyu ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo Waislamu duniani kote kila siku kila saa wanazungumza yale aliyokuja nayo. Tuna kila sababu ndani ya mwezi wa mfungo sita huu kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuzungumza aliyokuja nayo Mtume. Sasa leo tumeishi na eneo hili katika maeneo mengi ya kisayansi aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hili ninalolizungumza leo, Mtume amelitangaza kwa wanadamu, na ndio maana unaweza ukakuta wanadamu wenye sifa ya uumini na Uislamu wako chini katika eneo hili. Wale wanadamu wengine wameichangamkia hii fursa, wako mbali. Sasa Qur'ani huwa inatangaza fursa, na fursa ikishatangazwa kama duniani hapa, anichangamkia fursa, inamtoa fursa. Mwenyezi Mungu anatutaka tuelewe kwamba kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya maisha ya ardhini na maisha ya mbinguni. Kuna baadhi ya mahitaji mwanadamu hawezi akayapata hapa duniani kama hajatoka kwenda mbinguni, kwenye sayari za mbingu. Utakwama, utakwama. Hii Qur'ani kwa kuelewa hilo ndio maana imetuagiza, kwa sababu ukifika kule ni kama vile mtu anayeishi Kibaha akaamua hebu ngoja nikatembee Singida. Lengo anataka akatembee Singida tu, kumbe baada ya kufika Singida akakuta Singida ni eneo ambalo linafaa kuishi kulikoni Kibaha. Akakuta Singida ni eneo ambalo lina fursa kwake kulikoni Kibaha. Akakuta kumbe kuna connection, mimi nikikaa Singida na yale ninayofanya Kibaha, kumbe yatastawi vizuri kule Kibaha. Mswalie Mtume Muhammad. Sasa na hapa Mwenyezi Mungu anatutaka sisi twende tukathibitishe kwanza uwepo wa mbingu saba first. Second, anataka tukathibitishe hizo mbingu saba kweli hazina kasoro. Katoa agizo ndani ya Suratul Mulk, aya hiyo ipo mpaka kiyama. Sasa ukishafika kule ndio utaona kumbe, kama wanavyosema Waswahili, safari moja inaanzisha nyingine. Kumbe huku kuna fursa nyingine. Fursa gani? Satellite. Satellite. Hizi kompyuta, hizi simu, vishikwambi, kumjua mtu. Mimi sasa hivi hapa Mrusi na Marekani ananiona hapa Mwanalugali kwamba yule Khamis Abbas Mtupa anatoa hutuba pale sasa hivi, yuko Marekani, yuko Urusi.
Kinachomsaidia yeye anione mimi hapa, hata kama akitaka kunishuti hapa, ana uwezo wa kunishushia kombora likanimaliza mimi, nyinyi wengine mkabakia salama. Kitu gani kinachomsaidia? Farji'il basar, sallu ala Muhammad. Kwamba unapoitekeleza hii aya ukifika kule unakuta kumbe kuna fursa nyingine. Hii dunia kuna baadhi ya maisha yatasimama kabisa kama sisi hatuendi kule mbinguni. Satellite ndiyo inayosaidia mifumo mbalimbali duniani hapa iweze kwenda. Wakati wewe unampeleka jirani yako pale mahakama ya ardhi, baraza la ardhi, kwenda kugombania shubiri moja au dhiraa moja ya ardhi, wakubwa wanagombania ardhi hivi sasa huko angani. Hili eneo la Marekani, hili la Mrusi, hili la Mchina, hili la Mwirani, kila mtu anakwenda kuweka satellite yake kule, mifumo yake inakuwa kule. Juzi hapa zilipita siku 3, siku 4, siku 5, kulikuwa na mziki hapa kati ya Muisraeli na Mwirani. Wengine tulikuwa tunapata burudani ya kuangalia kati ya Muisraeli na kitu gani kilichokuwa kinawafanya wale kila mtu ampige mwenzake kwa masafa marefu yale? Ni kwa sababu ya satellite. Yule bingwa mwenye satellite kubwa, mwenye mfumo mkubwa, anamuona mwenzake kile pale kituo chake, kile kituo chake, anaanzisha kombora kinakwenda kutua pale pale. Wale sasa hivi wapo kwenye mkutano, anapiga pale pale kwenye mkutano, waliokuwa ndani, masafa marefu. Qur'ani imefundisha mfumo huo, lakini haupatikani hapa. Farji al-basar, nirudishe jicho mbinguni ili ukanufaike na hayo. Lakini baada ya kufika kule, watu wamegundua, hao wasomi, kwamba kule kumbe kuna eneo la kuishi watu. Wakapimiana miguu ya 20 kwa 20, 20 kwa 18, mnauziana kule. Mtu akaishi akiwa kule, mtu akaishi kule, akapata watoto, akajenga shule yake. Sallu ala Muhammad. Qur'ani inaeleza hayo. Huyu mtume huyu tunayehangaika naye usiku na mchana kumzungumza, ametuletea elimu yenye upana huo, yenye upana huo. 1961 kitu kama hivi, mwanaanga wa kwanza Neil Armstrong, Marekani huyu, baada ya kuisoma aya hii hakuipata kwenye kitabu chochote kilichotoka mbinguni. Baada ya kuipata aya hii, yani hakuna watu wanaoisoma Qur'ani kama Wamarekani, kama Warusi, kama watu wa Ulaya. Ili kwanza mlijue, hakuna watu wanaoisoma Qur'ani ipasavyo. Sisi tunahifadhi Qur'ani, wale wanaisoma Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani kama Wamarekani na Warusi, wale wanaochukia Uislamu, waongo. Hawataki sisi Waislamu tukawa na utulivu wa kuisoma Qur'ani, maanake tutakuwa kama wale. Ni kama vile mtu ndani ya nyumba yako una dhahabu, alafu kuna mtu anakushughulisha, hupati hata ile nafasi ya kwenda kuuza ile dhahabu. Sallu ala Muhammad. Unahangaika na majanga mengine. Sasa sisi Waislamu tumekamata dhahabu, hatuna ule muda wa kushughulika na dhahabu, tumegawanywa vipande vipande, huyu jina lake huyu, huyu jina lake hili, huyu jina lake lile. Majina mawili haya hayawezi akakaa pamoja, kila mtu anafanya mambo kivyake vyake. Hii ndio furaha ya hao watu wakubwa hao. Watu waone sisi tuko separate every day, tumeachanika, kwa sababu tukiwa pamoja tu tutampokonya ile Qur'ani yetu ambayo yeye ameifanyia kazi. Sasa hili nimewaeleza, msijione kwamba Marekani hana elimu, Marekani ya kuvumbua kitu wala Mrusi, anaipata ndani ya Qur'ani. Vitabu vyote vimehamishiwa Ulaya, vyote vitabu vyote, yani ile akili ya mtume yote imehamishiwa Ulaya, alafu imewekewa katika vioo vya dhahabu. Sallallahu ala Muhammad. Hivi Marekani aanzishe chuo cha college ya Kiislamu, anafundisha wanafunzi wake waje waitafsiri Qur'ani, waje waifanyie kazi Qur'ani. Mrusi hivyo hivyo. Hichi kitabu hudan lilmuttaqin hudan linnas, Mwongozo kwa wacha Mungu, mwongozo kwa watu. Kwa hiyo wale kupitia sayansi ya Qur'ani wanaoisoma, mwaka 1961 mwanaanga wa kwanza Neil Armstrong akatengenezewa chombo maalum cha kujaribu hatua ya kwanza kwenda kuifanyia kazi aya hii. Dunia ikasimama, Marekani ikasimama, chombo kikatengenezwa kile Apollo, kaingia mwanaanga na wenzake hawa wanakatambuga, chombo kinaondoka, kimekwenda chombo mpaka kimevuka masafa yote, kimefika huko katika anga hizo mbinguni, swalla la Muhammad, kikapaki, akashuka. Na Qur'an hii imeeleza unapokwenda huko uwe vipi, ujiandae vipi. Hadithi wenyewe zote zipo, hatuwaongopei watu bwana. Chombo kile kikapaki huko, akashuka, akawa anakanyaga, anakanyaga yeye na wenzake. Ukifika muda wa swala, yeye hakujua kama kuna kitu kinaitwa swala, maana alikuwa si Muislamu. Akawa anasikia sauti ya adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mwisho. Ukifika muda wa swala nyingine anasikia namna hiyo kwa siku alizokaa kule, lakini alikuwa haelewi kwa sababu hajawahi kusikia Marekani kitu kama hicho, anakisikia kule. Kafanya shughuli zake mpaka kafika katika mwezi. Farji albasar, hii ndio maana farji albasar, unahama Marekani unakwenda huko huko kwenyewe. Farji albasar, unatengeneza chombo, kile chombo ndio farji albasar. Sallallahu ala Muhammad. Uweze ukasoma jamani, tumsomee kwa Allah tatu huyu leo anataka aende mbinguni. Kwa Allah tatu hazimfikishi, akitaka Mungu zinamfikisha, lakini kwa maumbile aliyoomba yeye lazima uchimbe, ukae darasani usome. Hawa sasa wa Marekani wametengeneza chombo, Neil Armstrong kasafiri nacho, kakaa kule, akazidisha kupata taaluma ya satellite. Viwango vya satellite vilikuwa chini, sasa vikazidi juu zaidi, na mifumo ya kimawasiliano ikawa mikubwa. Yaani mtu aliyokuwa juu anamsaidia wa chini huku kupata mawasiliano na information mbalimbali. Karudi yule bwana akafanyiwa sherehe kubwa, ndio mwanaanga wa kwanza kabla ya mwanaanga mwingine wa Mrusi naye kwenda kule. Siku Neil Armstrong akawa na ziara kwenda Egypt, Misri. Misri ndio bara kubwa duniani, baada ya Misri na kuja Iraq, ndio mabara ya kwanza duniani hayo. Ukisikia Misri, Egypt, Egypt. Kwa hivyo akawa amekwenda kufanya utalii Egypt. Alipofika International Airport Egypt, utaratibu wa Misri tofauti na nchi nyingine. Yaani kule ile idara ya dini inapanga kabisa, leo na kesho na kesho kutwa adhana za swala tano zitaadhiniwa muda huu. Sio hapa Masjidi Quba mnamaliza kuswali subhi, maili moja wanaadhini, maili moja anamaliza huku nyinyi mnaadhini vururu vururu. Hapana. Misri ukifika ule muda wa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, nchi nzima, sallallahu Muhammad, nchi nzima. Na ikimalizika kuanzia asubuhi mpaka inaisha, inatofautiana ile mikoa kwa machweo na ya jua lake. Basi yule alipofika International Airport katoka muda wa dhuhuri, akasikia adhana kwa sauti moja misikiti yote. Yani kuna pambo fulani ambalo nyinyi hamjaliona mpaka litokee hilo. Misikiti yote manake adhana wakati mmoja inaanza wakati mmoja na zinamalizika, zitapishana kidogo tu, mwingine kaadhini kitajwidi, mwingine kaadhini kidarweshi, lakini zote zinaanza kwa wakati mmoja. Yule akasimama akarudisha kumbukumbu, hiki ninachokisikia hapa si ndio kile nilichokisikia mbinguni? Sallallahu Muhammad. Siku nilizokaa kule mbinguni nilikuwa ninasikia hiki. Msomi na msomi huwa habatishi, Anazungumza kitu ambacho amekiclaim Neil Armstrong. Kwa ilivyo pale pale akazungumza maneno mengi, na huyu alikuwa amepokelewa na Mayahudi, na Mayahudi ni watu wenye akili iliyopitiliza. Wakaona huyu atakuwa ni kirusi. Yale maneno yakafinyangwa finyangwa, hayakusikika, na yule akatangaza Uislamu. Kaenda Egypti akiwa Mkristo kule kule, baada ya kuisikia adhana ambayo aliisikia mbinguni akaslimu, na umaarufu wake ukayayuka pale pale baada ya kuslimu. Karudi Marekani, si mtu tena mashuhuri baada ya kuslimu. Alifanywa sherehe baada ya kurudi, baada ya kufa taarifa yake haikutangazwa kokote kama leo kuna mtu fulani kafa ambaye alifanya jambo kubwa. Hiyo sio agenda, nimekupeni tu namna gani Neil Armstrong alikuwa mwanaanga wa kwanza kwenda kuifanyia kazi, na bado hawajafika viumbe huko bado. Sasa leo Muislamu wa kawaida akimsikia mtu anataka kwenda mbingu ya saba, subhanallah, subhanallah, ukafiri mkubwa, ukafiri mkubwa jamani, subhanallah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe amka, swalla la Muhammad. Mungu anakutaka uende huko, sio kwenda huko manake uanze kuleta adhkari za kubabaika. Farji'il basar hal tara min futur, nirudishe jicho. Mungu anakuuliza, je, umeona kasoro yote huko? Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya mwisho inayomalizia hotuba hii anasema, faman yuridillahu ay yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, anayemtaka Mwenyezi Mungu kumuongoa anakifungua kifua chake kwa ajili ya Uislamu. Waman yurid an yudhillahu, na yule anayetaka kumpoteza, yaj'al sadrahu dayiqa, anakifanya kifua chake kizito, kigumu, kinabana, kaannama yas'adu ila samaa, kaannama yas'adu ila samaa, kana kwamba anakata hewa nzito kwenda mbinguni. Sallu ala Muhammad. Hii assist nyingine Mungu anakupenda. Mwenyezi Mungu anatoa assist nyingine duniani kwa wanadamu, sio Waislamu. Yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoa, ukikunjua kifua chake kwa Uislamu, na anayetaka kumpoteza anakifanya kifua chake kizito, kinabana, kana kwamba yas'adu ila samaa, anapanda kwenda mbinguni. Wazungu wakaiweka Qur'ani pembeni, wakaanza kuchimba. Hapa Mwenyezi Mungu anamaanisha nini? Sisi huku tunaendelea kugombana, hitima bidaa, kusoma Qur'ani bidaa, bidaa. Wenzetu wameichimba hii, wakagundua kumbe mtu anapotaka kutoka ardhini kwenda huku kuna hewa hapa nzito, na ndio maana watu waliopanda ndege wote, ziwe kubwa au ndogo, vile vioo vinakuwa dabo. Kunakuwa na kioo kimoja, uwezi ukapiga ukavunja kwa ngumi yoyote wala kifaa chochote, kwa sababu kitundu kidogo tu kikiwa kinaingiza hewa ndani ya ndege, hiyo ndege itakuwa nyaka nyaka muda huo huo. Yaani kuna gredi fulani kule, sentimita fulani, akidondoshwa mwanadamu huko juu, huko chini anafika kama sufi. Sallallahu ala Muhammad. Ile hewa iliyokuwa kali inamchana chana mtu, na ndio maana ile ndege ina vioo viwili, hakuna sehemu yote inayoingiza hewa. Kwa sababu ya nini? Hewa ikiingia ndege ile itasambaratishwa kama upepo. Sasa kutokana na hewa hii, Mwenyezi Mungu anasema yule mtu ambaye amekusudia kumpoteza, kifua chake kinakuwa kigumu kama vile anasumbuana na hewa nzito ya kwenda mbinguni. Wazungu wakatengeneza kifaa maalum, kwanza mavazi maalum ya kumsaidia huyu mwanaanga anayekwenda kule, lakini na kifaa maalum. Kifaa chake kama mnavyojua kinakuwa kama bege fulani la pipa hivi. Watu wanaingia mule ndani, wanakuwa wanaelea, wanakula, wanakwenda chooni, wanafanya majambo yao yote humo ndani. Kile chombo kimetengenezwa, kunakuwa na oksijeni kubwa ya kutosha, sallallahu ala Muhammad, ya kumfanya mtu aishi huko, akae huko. Kwa sababu gani? Qur'ani aliyokuja nayo Mtume Muhammad imeshatoa asisti hiyo. Mwenyezi Mungu atufishe katika dini ya Uislamu.